Tunaungana na Watanzania wote kuwaombea marehemu wote wapumzike mahali pema peponi na majeruhi wote wapone kwa haraka warudi katika majukumu yao ya kila siku. Umoja wa Chama cha Waendesha Pikipiki mkoa wa Mwanza tunapenda kuwapa pole wote waliopoteza mali zao, biashara zao, ajira zao na ambao wanapitia kipindi kigumu cha giza nene kutokana na kupoteza kipato ambacho kiliendesha maisha yao na familia zao. Watu wengi wamesema moja kwa moja maafisa usafirishaji tumehusika na machafuko yaliyofanyika. Niseme sio wote tuliohusika na machafuko hayo. Niseme sio wote tuliohusika na machafuko hayo. Na machafuko hayo ndiyo maana sisi viongozi na maafisa usafirishaji tuko hapa na tunalaani vikali matukio yaliyofanyika, na tusichukuliwe kuwa bodaboda ndiyo tuliohusika, na kama wapo waliofanya matukio hayo hatuungani nao mkono kwa namna moja ima nyingine. Na haya yanayohusisha tarehe 9, niwaombe na niwasihi ndugu zanguni, tarehe 9 tusijihusishe kwa namna moja ima namna nyingine. Hawa ambao wanatukoli sisi tuingie katika vurugu, fuatilia na waulize wao ni ndugu gani ambaye amevunjika mguu, ni ndugu yupi ambaye duka lake limechomwa, ni nani miongoni mwanao hamasisha matukio hayo ambaye amefanyiwa jambo baya. Hawa watu ndugu zanguni wanatulaghai, na kundi hili ni kundi ambalo wanaliangalia sana, na sisi lazima tuwe na misimamo ya kwamba hatutahusika kwenye mambo yoyote yanayochafua nchi yetu ya Tanzania na mkoa wetu wa Mwanza.
Kwa majina yangu naitwa Latifa Masunga Gojongo, ninatokea wilaya ya Misungwi, kata ya Koromije. Nipo kwenye kanda ya Koromije, ni kama muhasibu wa kanda ya Koromije, lakini pia ni katibu wa kamati ya fedha wa wilaya ya Misungwi. Kiukweli tangu mabadiliko yameanza kubadilika hapa katikati hapa, sawa hatupati wateja kwa sana kwa sababu watu wengi hawatoki, watu wengi wanakaa ndani, lakini sisi kama wana umoja wa waendesha pikipiki tunamwaga kupaki pikipiki kuepukana na usumbufu. Kwa hiyo amani kwenye waendesha pikipiki upo na hawana hayo mambo ya milolongo ya kufata mikumbo ya watu. Kwenye tarehe 29 na tarehe 30 uchumi uliyumba kwa sababu moja. Watu wengi walikuwa hawatoki kwenda kwenye kazi zao, walikuwa wamepaki pikipiki ndani kwa sababu ya hizi vurugu, kwa sababu ukionekana tu barabarani vurugu wanachoma pikipiki wengine, watu wanapigwa wanauawa. Kwa hiyo uchumi kiukweli uliyumba sana.
Utaanza kutuambia majina alafu utaongea. Karibu.
Kwa jina naitwa Kasimu Ali Tindwa, ni afisa usafirishaji kanda ya Buhongwa. Kiujumla, amani na utulivu tulikosa kuanzia tarehe 29 na 30. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kwa kweli tulitakasika sana, lakini kwa sasa amani na utulivu umepatikana na tunaendelea kufanya kazi kama kawaida. Nawashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunawaomba waendelee kutuletea amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Asante. Kwa kipindi kile kwa kweli maisha yalikuwa magumu sana kwa sababu tulikuwa hatutoki ndani, hali kadhalika chakula na mahitaji yote ya msingi ya binadamu tulikosa. Lakini baada ya amani kupatikana tunaendelea kuchapa kazi vizuri, na kwa sasa tunaomba amani iendelee na serikali iweze kutulinda zaidi, kwa sababu tulikuwa katika hali sio nzuri kwa zile siku mbili tatu za tarehe 29 na 30.
Kiukweli tunashukuru sana kwa sababu tumeendelea kupata riziki kama ilivyokuwa mwanzoni. Tarehe 29 siku zilizoendelea, kiukweli tulipata zahama kubwa sana. Watu tulikaa ndani kwa muda tuseme ndani ya siku tatu. Watu tulikosa riziki, watu tulikosa mafuta kwa sababu ya vurugu ambazo zilikuwa zimejitokeza. Kiukweli nalisifu Jeshi la Ulinzi wa Tanzania kwa namna ambavyo wameendelea kuimarisha hali ya hewa, hali ya usalama. Kiukweli tuko vizuri na tuko na amani Mwanza.